Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi nipo njiani hapa naelekea eneo ya Kariakoo kwa ajili ya kununua water pump kwa ajili ya kilimo chetu au vilimo vyetu vile ambavyo tunaviweka kule shamba. Nimeona kuna umuhimu wa kununua water pump, na kwa sababu ile sehemu umeme bado haujafika, nitatafuta water pump za kutumia mafuta aidha ya petroli au diesel. Kwa hiyo nitaangalia ile ambayo itaweza kusaidia vizuri. Kwa hiyo hapa nipo maeneo ya posta mpya, posta ya zamani, kama unatokea feri huko maeneo ya Kivukoni. Na hii mida ni ya asubuhi, pirika za Dar es Salaam.
Nakuja kanisani hapa. Kanisani hapa nakuja
Hapa ni karibu na bandarini kwenye kituo cha mwendokasi. Kituo kinaitwa Posta ya zamani, posta ya zamani, posta ya zamani. Pirika za hapa na pale katika jiji la Dar es Salaam. Salamu alaikum. Leo nimeona tu nitembee kwa mguu tuangalie pirika za mji.
Atakiwa aweke pale akuta chagua ambazo
Mimi ndo nakuja nikachagua mimi.
Bandarini kwenye boti za kuendea Zanzibar ndo hapo, na hichi kituo cha mwendo kasi. Magorofa ya bandarini. Kwa hiyo katika vilimo ambavyo tumepanda sasa hivi Kuna papai, kuna migomba, kuna passion, kuna minazi, kuna miembe, kuna na mifenesi pia, kuna nanasi. Kwa hiyo kutokana na jua limeanza kutoka, nimeona tuweze kununua mashine, tafuta mashine ambayo ni ndogo tu, yani ya kiasi tu ya kuweza kutupush mpaka pale tutakapopata uwezo mkubwa wa kununua mashine kubwa au pampu kubwa, na kuweka pia drip irrigation system. Hili ndio lengo letu, ila kwa sasa mtaji hautoshi. Kwa hiyo nitanunua tu mashine ya kawaida basi. Kwa hiyo eneo ya Azam.
Namba yako.
Chuo cha DMI. Hichi ni chuo cha DMI, chuo cha bandari, chuo cha bandari kiko hapa. Nataka kuwatembeza katika jiji la Dar es Salaam. Hapa nitakatisha. Nitakatisha.
Mwalimu Nyerere Foundation iko hapa, jengo hili. Hii ni barabara ya mwendo kasi inayotokea maeneo ya DAT. Mimi hapa nitapita hapa.